Harmonize mimi yani hiyo siri yetu sasa.
Ikatokea sasa hivi harmonize akasema nakupenda, unasemaje? Anataka kuwa kwenye mahusiano na wewe.
Ah, sasa niambie mara ngapi?
Kwa kumbe tayari utamkia. Sasa vipi, umemwambia jimbo liko wazi au vipi? Ah. Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Nia TV, karibu ndani ya Kibampani, au sio bwana? Na wazako hapa ni Mo Flavour, Nia TV imeitika, au sio bwana? Na leo bwana kwenye Kibampani, au sio bwana, tumeamua tumvute bwana, au sio bwana, video vixen ambaye alishiriki kwenye video ya KONTAWA, au sio bwana, inaitwa Dunga Mawe. Kwa hiyo tumemvuta hapa, tuko naye karibu, utafahamu kila kitu ambacho wewe ulikuwa ukifahamu, au sio bwana? Nia TV imeitika, karibu. Kwanza nikikuita Anna Dunga Mawe nakosea au inakuwaje?
Ah, no, hawezi. Ah, ukosei, of course. Yeah, ukosei.
Hai bwana, nilikuwa nakuona mle nikajua ni mtu wa Uswahilini Uswahilini, kumbe piskali kabisa.
Mi piskali, yani piskali haswa. Yeah, yani hapa yenyewe yani sijapiga yale mapigo yangu yale.
Yenyewe yale.
Yani leo nimepiga kinyamwezi. Yeah, yani sija,
Okay. Kwa mtu ambaye labda hamfahamu Anna, historia yako kifupi yani tu ya maisha yako, yani kwa mtu ambaye anataka kumjua Anna. Yeah.
yani kivipi yani?
Yani nataka historia yako yani mpaka umekuja kuingia kwenye masuala ya vixen, imekuwaje kuwaje, kipi ambacho kimekuinspire mpaka ukaamua kuingia?
Ah, okay. Yani hichi kitu kilikuwepo kwenye damu toka nazaliwa na mama yangu mimi. Umeona eh? Kwa kipindi na kuwa nini nikisikia mziki, yani nilikuwa napagawa.
Unavurugwa.
Yani napagawa, yani naanza kujinengua ile, si unaelewa eh? Yeah, naanza kujinengua. Kipindi hicho ndo afu nilikuwa napenda sana urembo pia. Yeah, nilikuwa napenda urembo. Nikiona mtu kapaka wanja, sijui lipstick, yani nilikuwa napenda. Yeah, kipindi hicho sijui hayo mambo nini. Kwanza TV kipindi hicho TV zilikuwepo, lakini si nyumbani tulilelewa. Sisi hapa kwetu wafugaji, si unaelewa?
Oh, mnafuga mifugo gani?
Nao yani sisi familia yetu ni watu ambao yani ni wafugaji, sio watu ambao wamekulia mjini. Hapana. Kwa hiyo vitu kuviona
Shida kidogo.
ilikuwa shida. Ila huwezi amini, nilikuwa napenda hivyo vitu. Kwa nilivyokuwa nikaanza kufuatilia wasanii nini, umeona eh? Nikasema naanzaje kufanya hichi kitu ambacho mimi nakipenda. Nikaanza kuingia kwenye movie ya nilivyoanza kuingia kwenye movie, nikaanza kuchukuliwa sasa kwenda kushuti. Nikasema yes, yani hapa ndo sehemu ambayo mimi napendaga, si unaelewa? Ya, nikaanza kushuti na ma underground wale, nikaanza kushuti nao. Yani wanangu ambao tumeanza wote, si unaelewa? Ya, yani mpaka leo na shuti nini na mastaa nini. Mpaka hivi yani.
Mpaka sasa hivi.
Mpaka sasa hivi yani unavyoona. Napenda sana kipaji changu. Ya, yani hivyo.
Okay. Scene ambazo umecheza katika video ya Dunga Mawe ni maisha ambayo ushawahi kuishi au tu ni vile ambavyo umeletewa bwana inabidi sasa wewe uact hivi?
Sijawahi kuishi yale maisha.
Kwa hiyo maana ulipitia changamoto kidogo.
Sijawahi nilivyokuwa na shuti nilipitia changamoto, nilipata changamoto of course.
Yeah.
Lakini haikunipa changamoto sana. Ya, si unaona nilifanya vizuri, kitu ambacho nakipenda mimi. Ya, yani
Okay. Changamoto zipi ambazo labda umepitia? Unajua kama kila binadamu ambaye anatafuta riziki au anataka kupata kitu fulani katika maisha yake lazima apitie changamoto. Changamoto zipi ambazo umepitia katika kazi yako hiyo?
changamoto ni hivi, unaweza ukawa, anaweza akaja labda mtu ambaye ana connection nini, akaja kwako, bwana hivi hivi hivi, kuna kazi hivi na hivi na hivi. Ila lazima ni ku nini ni tu
Mtoke hapa kimapenzi yani tuseme.
tutoke kimapenzi. Mimi hamna kitu nachukia kwenye maisha yangu kama hiyo. Yaani bora nilale ndani kuliko nimpe mtu utu wangu mimi hapa.
ili nipate kazi. Nipo tayari nilale njaa kuliko nikafanya ile kazi. Yaani changamoto ndo hiyo. Mara nyingi sana kwenye sanaa ipo sana yani.
Okay, tangia umeshuti video au sio bwana na yako yani ya KONTAWA Dunga Mawe, kipi ambacho umehisi kimebadilika au kimekubadilishia nini yani katika maisha yako?
Kilichonibadilishia watu wananifahamu, nikipita huku watu wananijua, Mrs. Dunga Mawe nini, unaelewa eh? Ya, mtaani kwangu wananikubali mno yani. Sio mtaani tu, popote pale. Yani hadi watu wa vijijini wananipigia simu mimi, hey, tumekuona si nini nini. Kwa hiyo inaniletea nini? Inanitia moyo mimi hapa kwamba kumbe mimi naweza, kumbe najua. Ya, afu watu wananitia moyo, unajua sana, umejitahidi hivi na hivi, si unaelewa eh? Yaani kama hivyo. Kwa hiyo imenitambulisha, yani imenitambulisha, najulikana sasa hivi kama hivi. Ya
Kwani kabla ya video hiyo ya Dunga Mawe uliwahi labda kuonekana video za mastaa wengine labda tofauti ukiacha hiyo?
nyingi sana, sio nyingi sana ila nyingi ya Zuchu, Single Again.
Zuchu wimbo gani?
Zuchu napambana ile tulikuwepo mle.
Oh, okay. Ndio.
Ya nilikuwepo mle Zuchu, kuna ya Chege, kuna ya Harmonize, ya Single Again.
Yeah, Single Again. Hapo imeenda sana ile. Sasa unadhani ni kwa nini? Yani hizo video zote ni za mastaa na zimehit. Sawa eh? Lakini kwa nini ya Dunga Mawe umeona ni kwako wewe ndio imekupeleka sana mjini kuliko video zingine wakati zote zimehit? Unadhani sababu ni nini?
Sababu ni hivi, hizi za Zuchu si na Single Again si nani nani hawa wana models wao, si ndio? Sisi hapa tulishuti kama tuko wengi mle, si unaelewa? Alafu hii ya Dunga Mawe nimeshuti video vixen official mimi hapa. Kwa hiyo lazima ningefanyaje? Watu wanifahamu nini, ila tungekuwa wengi kama hizi video zingine ingekuwa hivyo hivyo, yani watu wasingenifahamu hivyo.
Okay, kama unavyoona kwa mfano kama Zuena sawa ni video vixen naye ameenda vizuri tu, lakini tunaona kama unavyomuona Zuena matashtiti yamekuwa mengi, mara anatoa nyimbo, mara aseme hivi, mara yani kiki zimekuwa nyingi. Upande wako wewe ikoje sasa katika kutumia hii nafasi yako uliyoipata sasa hivi?
Upande wangu mimi naamini katika Mungu. Kama Mungu amepanga mimi nitafanyaje,
Utahit au utafanyaje?
nitahiti au nini. Mungu akipanga basi, maana haya mambo ya Mungu. Umeona Zuena Diamond ameshuti na wasanii wengi sana. Ma models wazuri wakali. Umeona eh? Lakini wengine hatuwajui, wengi tu, sio wengine. Yaani wengi sana hatuwafahamu. Lakini yeye kaja kuhit. Afu anaonekana kama miayusho nini, si unaelewa eh? Kama kituko hivi. Lakini ndio hivyo watu wamehiti Tanzania nzima, sio Tanzania. Yaani kisi nisemaje yani. Watu wanamfahamu. Kwa hata mimi ikifika muda wangu nitahit. Yeah.
Okay. Nje ya wewe kufanya hizi masuala ya modeling, una issue gani nje ukiachana na swala hilo? Yaani issue gani nje ya hiyo ambayo unafanya ambayo Watanzania hawajui?
Okay. Nafanya biashara. Ya, nafanya biashara ya nguo. Ndio inaniingizia pesa, inanifanya na shine kama hivi, na shine nini.
Naona mbona piskali
Ehe, kwa hiyo ndo hivyo. Kwa hiyo sina kazi moja, na kazi nyingi tu. Nikipata mishe nyingine hivyo, naenda nafanya. Yaani niko hivyo, sichagui kazi, yani nafanya kazi. Yaani ndo niko hivyo mimi. Nataka mafanikio nini, nataka niwe milionea, yani hivyo.
Okay, lakini inaonekana ni taswira ambayo imejengeka sawa kwa watu wengi ambao wanawafuatilia sawa, wanaamini kwamba ma video vixen ni wengi, yani akiwa mtu video vixen lazima ajiuze, afanye nini, yani kuna biashara ambazo hazistahiki yani kwa jamii, lakini ndio wanaamini kwamba ma video vixen wengi wana lazima wawe hivyo yani. Atafute pedeshe fulani kibopa fulani amweke town afu ndio afanye mitikasi hiyo kuweza kumfanya ya shine na vitu kama hivyo.
Ni vile wewe unavyojiweka. Si unaelewa? Mimi hapa siko kama hao wengine. Mimi niko natural, you know? Alafu mimi niko smart. Nina rangi yangu sijichubui. Mimi yani
Jamani, mmeona rangi kwanza, umeona mtoto yuko kwa white huyu. Eh bwana.
Nina rangi, yani niko smart na biashara yangu. Kwa hiyo mimi sio kama wao unaniambia wewe hapo. Kama wao wanafanya ni wao. Of course wengine wanafanya hivyo. So hao tu, kuna watu mtaani sawa wanajiuza, wanafanya hivi. Yani sio ma video vixen. Kwa hiyo hicho hapo kipo, yani hicho ni kitu ambacho kama una kipato kwa mwanamke anafanya, anapitia. Sio kwamba anapenda, hapendi. Ni vile tu maisha yake ndio hivyo, anaamua kujifanya hivyo. Ila vitu vingine vipo kwenye damu. Anafanya yeye ili afanyaje? Ndio kitu ambacho yeye kazoea. Sio kwamba ana shida. Kwani wangapi wanawake matajiri lakini wanafanya hivyo vitu? Si wengi? Yaani kama hivyo yani.
Ukaribu wako wewe na Gigy Money ukoje?
Ukaribu mimi na Gigy Money.
Inaonekana hapa kati mlikuwa mkilolo kwenye party na vitu kama hivyo.
Okay, mimi nilikutana naye kule kwenye party. Tuka nini nini.
Ilikuwa ni party yake au ni ya nani?
Ano, alikuwa kwenye show ya Chino Kid.
Oh, okay.
Yeah, kwa hiyo nilienda na mimi hivyo, yani hivyo yani tulikutana huko tukapiga picha hivi, ila mimi ni mtu ambaye namkubali sana, nampenda sana siku zote yani nampenda yani.
Okay, lakini hapa juzi ameonekana kwamba amefanya party yake, sawa eh? Na baadhi ya, na ukiangalia yeye pia ni famous, lakini baadhi ya watu wengi, mastaa wengi hawakutokea katika shughuli yake. Wewe unadhani sababu ni nini?
Sababu ni hivi, so inategemea na siku ambayo alifanya. Kwani alifanya juma ngapi?
Sasa wewe mshikaji wako kabisa, na maana tayari wewe basi kwenye party umemwangusha wakati mtu unayemkubali bwana, au ndo hakukualika?
Sio kama hakunialika. Mimi mwenyewe siku hiyo sikuwepo kwanza huko. Da. Ya, sikuwepo. Na inategemea siku hiyo watu walikuwa kwenye mood gani. Unajua kuna siku zingine unaweza yani siku hujawahi kuona siku na
Lakini mimi naamini party huwa inapangwa kabla ya, ina maana hawakuweza kurespond jibu kwamba bwana mimi sitoweza kuwepo siku fulani.
ndio hivyo bwana, yani watu wana roho mbaya nini, unaweza ukawasupport afu wao wanakufanyia roho mbaya. Kwa hiyo inabidi ujifunze. Kama hawajaja kwenye party yako, na wewe kwenye party zao usiende. Yani inakuwa hivyo.
Okay, utofauti wako wewe na video vixen wengine uko vipi? Yaani ukoje unaona? Uko vipi yani wewe?
Yani utofauti na video vixen wengine.
Yeah.
Mimi niko vizuri, mimi mzuri, mimi rangi hivyo. Wengine
Kwa hata wakina Nai official wale.
ila naye wazuri sawa, hata mimi pia ni mzuri. Ya, ni mzuri, niko natural, nina hata kama sina hela kihivo, hela nazo na biashara yangu, si dangi kama hao wengine wanavyodanga danga. Niko vizuri, you know.
Lakini kuna za chini chini hapa nilikuwa nimesikia wewe na harmonize mko vipi? Watu wanazengo wanataka kujua hapa wewe na Harmonize mko vipi? Clear kabisa hapa. Watu wajue.
Harmonize mimi yani mshikaji tu. Yeah, mshikaji tu.
Mshikaji tu. Au sio? Una namba zake Harmonize?
Yeah, nazo.
Mara mwisho kuchat na Harmonize ilikuwa lini?
Ilikuwa wiki iliyopita.
Iliyopita.
Yeah.
Ah, bwana nimekubali sana. Ah, lakini kwenye ile single again sawa eh? Nimeona pale kwamba sawa ulishiriki pia vizuri na vitu kama hivyo, na ndio maana nimekuuliza swali kama hilo kwa sababu najua nyinyi pia kazi zenu zinalandana. Sasa mjaja labda hana video nyingine labda akakuita hata home hivi mjadili video zingine nini vitu kama hivyo.
Hiyo siri yetu sasa.
Bwana kweli.
Hiyo siri bwana.
Ikatokea sasa hivi Harmonize akasema wewe nakupenda, unasemaje? Anataka kuwa kwenye mahusiano na wewe.
Sasa niambie mara ngapi?
Kwa kumbe tayari utamkia. Sasa vipi, umemwambia jimbo liko wazi au vipi?
No comment.
Ah, usifanye hivyo.
No comment. No comment.
Lakini wewe unampenda Harmonize.
No comment.
Yeah?
Yeah, no comment.
Ngoma gani Harmonize unaikubali?
Single again.
Au kwa sababu wewe upo mle?
Yeah, no, ngoma kali ile. Wewe unaionaje ile ngoma?
Mbona magoma mengi? Harmonize akatoa maalbum nini ma EP ya kutosha tu, magoma fujo kibao, wewe unasema tu single again peke yake.
Hapana, hiyo ngoma kali sana ni. Funika ya mwaka ile. Yeah.
Okay, ukipata nafasi ya kukutana na Harmonize akasema hebu mwambie neno moja kwa ajili yake special, utamwambia nini?
Sasa nipate nafasi yani mara ngapi yani?
Sasa ndo yani ndo ile pap pap yani anakwambia yeye mwenyewe bwana mimi ningependa uniambie kitu chochote tu kizuri yani ambacho naweza mimi nikaenjoy yani kwa muda huu hapa, ungemwambia nini?
Nitamwambia hivi, wewe ni msanii mkali wa mwaka, unajua kuimba nini nini. Nitamwambia hivyo, yani siwezi kumwambia kitu kingine. Make vingine tunaambizana si wenyewe, tunavyowasiliana ni siri.
Siri.
Yeah.
Bwana Haya bwana, lakini sisi tupo tutaona tu mambo mazuri, mbona hataki haraka uongo.
Yeah. Yeah. Mambo mazuri hayataki haraka, watulie hapo.
Lakini Harmonize ndio hivyo single again sasa. Kwaje bwana katika shakutamkia kabisa na kuelewa na kwaje sasa umeshiti.
Mimi sijakujibu kama ananielewa au vipi. Nimesema hivi, no comment, hiyo ni siri yangu mimi na yeye.
Na yeye.
Yeah, yani iko hivyo. Yeah.
Hivi Zuena ni mshikaji wako alafu eh?
Sana sana, ni mshikaji wangu sana, mwanangu sana, ni hivyo.
Kipi ambacho labda yeye kuambia umeona ni special kwako Zuena?
Hajawahi kuniambia kitu.
Sasa washikaji sana afu mwambiani vitu vya maana, au ndio mnaambiana tu mle bata tu peke yake?
Bata batani basi, yani wengine kila mtu na issue zake na mambo yake.
Kila mtu anafanya mambo yake. Au ndio ile wanasema wanakauli wanasema kila mtu kaja na fuso lake. Kila mtu kaja na basi lake, uongo?
Yeah.
Okay, msanii gani ambao unamkubali sana unawishi kufanya naye yani akuite kwenye video yake utafeel sana, utasikia unyama yani ambao hujawahi kufanya naye lakini unaona nikifanya na huyu hapa, yeah, enjoy.
Wangapi?
Mmoja tu nataka.
Moja. Okay, moja, Alikiba.
Kiasi gani kikubwa ambacho uliwahi kulipwa katika tangia umeanza kufanya mambo ya modeling? Yaani kiasi gani kikubwa uliwahi kulipwa na ni video gani ilikuwa?
Kiasi ambacho nishai kulipwa hela nyingi. Video ya Zuchu.
Napambana au ipi?
Napambana.
Alikulipa shilingi ngapi?
Ilikuwa milioni 2.
Oh, bwana kumbe mambo modeling yana pesa.
Yeah, yana pesa, yana hela. Sema watu wanachukuliaga poa, yani wanadharau nini, lakini modeling ina hela sana. Si unaona kina Flavian Matata wako Marekani huko, kina nani Odemba. Ehe, yani hivyo.
Unawishi msanii gani ukiona katika mahusiano unaona sasa hapa atakuwa tumefiti sasa hapa katika entertainment?
Kwenye mahusiano.
Msanii gani?
Swali gumu sana.
Kuna yule unajua mtu anakuwa anafanya kitu, kuna mtu anamuona kabisa. Yule kaka, yeah, hivyo yani.
Labda Diamond.
Diamond. Hivi unaweza kuwa na mwanaume ambaye ni chawa, yani mwanaume wako, yani ukawa na mwanaume unaishi naye tuseme au mpenzi wako lakini ni chawa, yani kama vile unavyoona Baba Levo na Mwijaku.
Siwezi kuwa nao wale.
Kwa nini wakati wewe simpunga nao kila kitu, mapenzi ya kutosha nini anakwambia yani usijali kila kitu huwezi?
Sasa mwanaume unakuwaje mbea mbea, una nini huko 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 huko. Yaani namuona kama mwanamke mwenzangu, kwa hiyo mimi hapa siwezi kuwa na mwanaume wa design ile. Never abadan. Yaani siwezi.
Okay. Unashabikia timu gani?
Mi Yanga.
Au kwa sababu wameshinda?
No, mi Yanga toka niko darasa la 3. Niko Yanga mpaka leo.
Kweli ana hebu angalia wewe bwana, watu wanakuona bwana, sema ukweli wako. Wewe Yanga kweli?
Serious, mimi niko Yanga. Afu wanawake wengi sana kama hujachunguza, wanawake wengi sana hapa Tanzania wako Yanga. Simba, yani huko Simba huko wanaume ndo wengi sana. Ndio maana ukimwona mwanaume yuko Yanga wanashangaa, demu hilo, si nini, si unaelewa. Kwa hiyo mimi niko Yanga, wanawake wengi tuko Yanga. Yeah, yani hivyo. Yeah.
Okay, unahisi ya ni mziki wa aina gani hata kulipwa shilingi ngapi hauwezi ukafiti yani katika wewe katika mziki huo, yani staili gani ya mziki ambayo unahisi ukiitwa yani wewe hata upewe shilingi ngapi unaona kabisa huwezi fanya kwa sababu huwezi kufiti?
Reggae.
Reggae.
Reggae. Reggae wewe unaionaje iko hivi?
Kwa au huwezi kuwa nao.
Siwezi kwanza marasta, uwe rasta. Sasa mimi sio rasta. Alafu niingie huko. Kweli jamani? Haiwezekani.
Ni video vixen gani ambayo wewe unaona da yani huwa ananitisha huyu?
Nana does.
Ndo unamuogopa.
Yule anajua yule.
Sio ambaye aliigiza hata kwenye utu nini vitu kama hivyo.
Ya, huyo huyo. Namkubali sana.
Kwa nini yeye?
Yeye kwa sababu anafanya vizuri, mzuri, ana mwili mzuri. Si unamwona? Yuko vizuri, hana maskendo mabaya mabaya kama wengine. Umeona eh? Hajichetui. Ehe, ndo maana namkubali.
Okay. Kwa sasa hivi sasa akatokea underground, sawa eh? Anakutazama hivi sasa, akataka labda uwe katika video yake kwa sababu tayari ndio ushakwenda hivyo. Sasa kuna wale ambao wanataka sasa wapitie mgongo bwana, kila nikimweka hapa Anna hapa Dunga Mawe mambo atakuwa video yangu itaenda. Anatakiwa ajiandae kiasi gani hivi? Cha mtonyo.
Okay, aandae kama milioni 1. Ya, kama milioni 1 hivi.
Jamani mjipange. Yani sasa hivi sanaa ni biashara. So mnakuja tu, oh mie ndio hivyo, mamangu alifariki, shujaa ya shangazi yake nani? Milioni 1 taslim ya Kitanzania ndio anakaa kwenye video yake. Angalia hicho underground. Sasa lakini si wataweza kufit unahisi kweli?
Wataweza, kwani usiweze? Wewe mpaka umeandaa bajeti ya video si nini nini, ina maana unajiweza.
Uwaga yani wewe unapotaka kutoka yani, sawa eh? Kitu gani ambacho wewe unakizingatia yani katika muonekano wako?
Nazingatia sana kuvaa hereni, pete, na makeup.
Oh, makeup.
Na makeup na nywele zangu yani zikae vizuri. Bas. Hata nikivaa nguo mbaya mbaya, najua niko nitakuwa yani nitaonekana vizuri. Yeah, yani vitu hivyo yani muhimu sana kwangu.
Ndio unavifagilia sana. Lazima yani kwanza uanze hivyo afu uangalie vitu vingine.
Yeah.
Okay. Bwana huyo ni Anna Dunga Mawe. Mimi bwana nakupa hivyo bwana.
Sawa.
Anna Dunga Mawe. Ndio tumeenda mjini kwa style hiyo. Tuko naye hapa tunapiga story mbili tatu au sio bwana eh? Behind the camera ni Eze. Anatisha huko au sio bwana? Nakubali sana mwanangu. Okay, ningependa sasa ufunguke kitu ambacho unadhani ulitamani kuzungumza siku ambacho labda aidha kinakukwaza, ushaelewa au ni kitu gani ambacho unatamani yani siku ilikuwa unatamani yani ufunguke, yani kinakukwaza katika masuala ya modeling, lakini ulikuwa unatamani siku itokee, yani kitokea nitawafungukia Watanzania waweze kujua ambacho hiki ndio kipo ndani ya hii masuala ya modeling, lakini wao wakijua, lakini wewe kinakukwaza sana.
Okay. Yani kama hivyo yani ngono ya unajua mtu akaja bwana kuna video fulani hivi na hivi na hivi lakini anataka rushwa ya ngono, si unaelewa eh?
Kupitie sha kama upepo.
Aya. Shafu kazi yenyewe na asikupe.
Kama upepo
Yaani anatembea na wewe na kazi yenyewe ndio hivyo tena, kazi ndio shwa.
Asikupe au hela asikulipe,
Ela asikupe, yani changamoto ndio hiyo kiukweli.
lakini hamna kazi ambayo ina changamoto. Kwa hiyo unakabiliana nao vipi sasa ili kwamba yasikukute hayo mambo?
Mimi
Wewe una process gani au unakabiliana nao vipi yani uweze yasikutokee vitu kama hivyo, hata kama vimekutokea lakini unazuia sasa visikutokee kwa mara nyingine,
Mimi hapa nafanyaga hivi, ukishaniomba si rushwa ya ngono, sawa? Kwanza yani niko tayari nilale njaa ndani kwangu, lakini hiyo kazi ni cancel. Yani nisiende. Ya mimi waga ni yani ni jeuri sana mimi. Na vimba afu na kiburi. Umeona eh?
kwa sio kujua sasa hapo
Sio nijua mimi navimba afu na kiburi.
wakina King na Eze wasikie hapo, inabidi wajue kwamba sio kila mtu tu unamwingia ingia tu kila laini. Mtu inabidi uangalie bwana. Okay, kitu gani ambacho unatamani kumwambia binti ambaye anakutazama hivi sasa hivi na anatamani kuwa kama wewe lakini hajui afanye nini, hajui anatokea wapi, anaanzaje?
Okay. Inabidi apiganie kipaji chake ili afike mbali zaidi na zaidi, ajichanganye na watu, aombe connection na watu. Akishakuwa hivyo, ila sio kwamba analala nyumbani, sio anafanyeje, anasubiria vitu vije, hapana, inabidi apambane. Si wenyewe tulipambana hivyo, tumejichanganya na watu, tumejuana na mastaa hivyo. Yaani vitu vinaanzaga taratibu na subira na kila kitu.
Yeah.
Inabidi awe hivyo ndo atafikia malengo yake na awe na msimamo. Asipokuwa na msimamo atafika sehemu ambayo sio nzuri. Ya, yani kama hivyo.
Okay, cha mwisho unawaambia nini wapenzi watazamaji wa Nia TV wanakuangalia hivi sasa, wanakupataje katika mitandao yako ya kijamii? Sasa hii ni nafasi yako wewe, Anna Dunga Mawe.
Okay. Mimi hapa nawapenda sana, waendelee kunisapoti. Instagram natumia Anna Sumawe 2, Anna double N Sumawe 2. Ya, ndo natumia hilo jina. Nawapenda sana, mnisapoti na muendelee kunisapoti. Ya.
Okay. Bwana, huyo alikuwa ni Anna Dunga Mawe. Nimempa jina bwana. Kama ulivyosikia katika mitandao yake ya kijamii anakuambia yeye ni Anna Sumawe, lakini mimi nishampa la kwangu. Anna Dunga Mawe, tusameheane. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine, au sio bwana? Behind the camera alikuwa ni mwanangu A Zeminanda, au sio bwana eh? Na wenzako alikuwa ni mimi hapa Mo Flavor, ni ya TV imeitika Kibampani. Yep.